Neno lako. Asante unapotutumia kama watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo tuomba kuamini na kushukuru.
Amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Today, the word of God again came from heaven.
Sasa hata jioni ya leo tunalo neno la Mungu ambalo limetoka mbinguni,
For Kianjoya village people.
Na hili neno limetoka mbinguni likija hapa Kianjoya kwa watu wa Kianjoya,
And believers and pastors.
Kwa watu wote waaminio na wasioamini wa hapa Kianjoya, neno la Bwana linawakujia wote.
For Mama Mchungaji and Baba Mchungaji, we thank you.
Mama mchungaji na baba wachungaji tunawashukuru sana.
God again give for me good opportunity
Ninashukuru Mungu kwa sababu amenipatia tena nafasi nyingine,
because lovely people is here.
Na ninapendezwa sana na watu ambao mko na upendo mwingi. Ninapendezwa na upendo wenu,
God children's people is here.
Na nyinyi ni hakika naweza nikawahakikishia ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu, Na niko na furaha kuu sana.
I'm very happy. Today is my day.
Siku ya leo si ni siku yangu jamani?
Say all, for the blessing today is my day.
Sema ya kwamba siku ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa.
Yes.
Hata wewe sema kwa kinywa chako, siku ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa.
Raise your hand.
Jitangazie ya kwamba ni siku yako ya kubarikiwa,
For a blessing for this days, for my day. Says.
Na useme ya kwamba hii ni siku yangu, ni siku yangu ya kubarikiwa. Haleluya!
Oh, God is here.
Mungu yuko hapa.
Kianjoya village believers and lovely peoples.
Nyinyi waumini na watu wazuri wa hapa Kianjoya,
Today for the third days again, God give the message.
Hata leo ni siku nyingine, ni siku ya tatu ambapo Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yenu.
You remember yesterday message?
Mnakumbuka ujumbe wa siku ya jana,
That is Jesus is coming soon.
Na ujumbe ulikuwa ya kwamba Yesu Kristo anakuja hivi karibuni.
All raise your hand and shout, Jesus is coming soon. Say.
Na mnaweza mkapasa sauti yenu kusema Yesu anarudi, Yesu anarudi.
Again.
Semeni tena, Yesu anarudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The gospel must be preached in the world.
Na hii habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa katika mataifa yote,
Let's not change topic today.
Na hatubadilishi ujumbe hata siku ya leo.
My topic and the church topic is Jesus.
Ni kwa sababu kichwa cha injili ama kichwa cha ujumbe siku ya leo ni Yesu.
Because there is no another topic for church.
Ni kwa sababu kama kanisa hatuwezi tukawa na ajenda nyingine. Ajenda yetu ni moja, Yesu Kristo.
Before the second coming Jesus Christ,
Kabla ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili, lazima neno linasema ya kwamba kanisa litahubiri injili.
church preach, gospel. Church preach gospel.
Habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa
Morning, night, day, today.
Asubuhi, adhuhuri, jioni, hata usiku.
Is to introduce Jesus to the world.
Ni kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu.
Today, from our holy book, we will read you a section, John 7.
Siku ya leo tunaenda kupata neno letu kutoka kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 7.
Somebody read by Swahili.
Utatusomea hapo.
7:37.
Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 7 aya yake ya 37.
Yeah.
7 verse 37 John.
Yes.
Yohana ni mlango wa 7 mstari wake wa 37.
Verse.
37. Chapter 7, 37. Up to
Hai. Yohana ni 7 Mstari wa 37.
Ndio. Ndio.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Oh yes. Ndio.
38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Yes. Yes.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This voice is God's voice
Sasa hii ni sauti ya Mungu na imetoka kwa maandiko matakatifu.
from the Bible. Today we preach this topic.
Na siku ya leo hiki ndicho kichwa cha ujumbe wetu,
This holiday is a great holiday for the Israelites.
ya kwamba hii ilikuwa ni siku kuu kwa Waisraeli.
I think there are many, many holidays in the Kenya country.
Na ninafikiria ya kwamba hata hapa Kenya kunakuwa na siku nyingi ambazo zinakuwa ni za siku kuu,
Just like your holiday,
na kama vile ambavyo hapa mnaweza mkawa na siku kuu, sasa kwa Waisraeli
this Israel, they celebrate these holidays 7 consecutive days.
Hii kulikuwa ni sherehe kwa Wayahudi na ni sherehe ambayo inaenda siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo, na wanakula wanakunywa na wanasifu wanarukaruka, na zote siku 7 wakiburudika, lakini
The eat, drink, drink, and dancing on 7 days. But they look inner happiness and peace.
hawakuwa na furaha na hawakuwa na amani, hawakuwa na amani kamwe, hakukuwa na furaha ya kweli.
No. No happiness. No happiness. What God is wealth without inner happiness and peace, people?
Ama unawezaje basi kuwa na furaha kama ndani hauna ile amani ya Mungu ile ya kweli?
I ask you, I ask you, tell me.
Ungepataje furaha bila amani? Ninakuuliza mpendwa, hata nawe kanijibu leo.
No, the answer is no.
Haiwezekani, hauwezi ukawa na furaha kama hauna amani, amani ya ndani.
Solomon says the wise said in the passage in the Bible,
Na yule Suleimani alipoandika katika maandiko matakatifu alisema,
better a meal of vegetables where there is love than a fattened calf with hatred. Proverbs 50.
Hiyo ni kitabu cha Mithali, Proverbs.
Proverbs 50. 50, 1, 5.
Katika kitabu cha Mithali 15.
Says the Solomon proverb.
Na hii ni Mithali ya Suleimani. Hey, verse, can we read that verse?
Verse 50.
15 verse 4, 17.
1, 7.
Yes, can you read for us? Acha tusomewe katika kitabu cha Methali mlango wa 15 mstari wa 17.
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Oh.
No happy.
Rĩu nĩ mwaigua rĩu no kwage gĩkeno ona kwĩna ndĩa nene na gũtirĩ gĩkeno gũtirĩ thayũ.
Hallelujah. Yeah. Yes.
Yes.
Are you get me?
Sijui kama mnanipata.
Yes.
Say yes.
Kama unanipata sema yes.
Hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Brother and sisters.
Aha, anapenda kusoma kwa Kikuyu kwa sababu Kiswahili chanipiga chenga.
Oh, Swahili. This is wonderful word.
Ĩroiga atĩrĩrĩ, Thimo 15:17, kaba rwĩga rwa nyeni harĩ kĩendano gũkĩra njaũ ya gĩtuĩro hamwe na gĩthũrano.
Okay. Hallelujah.
Mũrarĩa na nĩ mũthũraine, gũtingĩgĩa gĩkeno, gũtingĩgĩa thayũ.
Love is Jesus.
Sasa niseme ya kwamba upendo ni Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Love is Jesus.
Upendo ni Yesu.
You know, love is Jesus. Hallelujah.
Unajua Yesu ndiye upendo.
Satan is the enemy of human love and happiness.
Na shetani ndiye adui mkuu kwa mwanadamu na adui mkuu tena kwa upendo.
He's the enemy
Sasa shetani ndiyo adui.
for happiness.
Hapendi furaha.
Hallelujah.
Amen.
It makes people not love themselves even thought.
Shetani ndiyo anaowafanya watu wanakosa kujipenda. Yaani shetani anaweza akafanya ukajichukia, ukemena we mwene na ni shaitani uratuma.
Yes. Yes, they have money.
Eh? Hata ukiwa na pesa unakuwa bado Hauna amani na hauna furaha.
Yeah.
Kuna uwezekano furaha inaibiwa, unakuwa hauna. Oh my.
They will destroy themselves. It's Satan. They will destroy themselves.
Ya kwamba shetani atakuja kushindwa.
They kill
mfalme,
their relative. They kill relative and connection and love and family.
Shetani ndiye huwa anakuja anaharibu mahusiano, anaharibu familia, anaharibu kila kitu.
Yes.
Hapendi kuona ya kwamba kukiwa na amani.
Yeah. The world is full of this evil.
Neno
The world.
Na neno liko mahali hapa jioni.
The world is full of this evil.
Na neno limejaza mahali hapa jioni.
Yeah.
Dunia.
Yeah.
Dunia imejaa amani. Asante sana.
All world is defeated spirit.
Na ya kwamba shetani ameshindwa na nguvu za Mungu.
Yes. We, the worship of Jesus, have
Na sasa sisi ambao tunaomwabudu Yesu tunakuwa na
the solution to this world's problem. They have the solution, world problem.
Relationship problem.
No, the evil attack.
Okay, na tunakuwa na shida ni kwa sababu ya mashambulizi kutoka kwa adui.
We have the solution for the world.
Na tunakuwa na hiyo shida katika ulimwengu.
Church, she have the solution for the world.
Kanisa ndilo ambalo lina suluhu kwa shida ya ulimwengu.
Get the points. Kanisa ndilo liko na jawabu. Ona kwina mathina macio mothe kanitha wina anja wina kihonia.
Yeah.
Amen.
Hallelujah. They have the solution.
Kwa sababu kanisa liko na suluhisho, liko na jawabu.
The solution which we have been telling you
Na sasa hiyo suluhisho ndio tumekuwa tukiwaambia
about since yesterday's Jesus.
Na tumekuwa tukiwaambia suluhisho ni Yesu, na tumekuwa tukiwaambia hivyo hata jana.
Says all of Jesus is solution.
Hebuni zote tukatangaze na tuseme ya kwamba Yesu ndiye suluhisho.
Yesu ndiye suluhisho.
Tuseme tena.
Three times.
Tuseme mara tatu. Yesu ndiye suluhisho.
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 Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
And again, once I command you,
Na tena, tena ninataka kuamuru.
Say the blood of Jesus Christ,
Mtangaze mseme damu ya Yesu
the solution of sin world. Three times.
Ndiyo suluhisho ya kuondoa dhambi. Damu ya Yesu ni suluhisho inayoondoa dhambi. Damu ya Yesu ni suluhisho inayoondoa dhambi.
Again, shout.
Damu ya Yesu ndiye suluhisho inayoondoa dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is the rest of the world.
Ya kwamba Yesu ameshinda ulimwengu.
Trusting for peace.
Na Yesu ndiye mfalme wa amani.
Jesus said,
Na Yesu alisema
this in the first part of the Bible,
na ni katika kitabu cha Biblia,
if anyone is thirsty, if anyone,
na pale kwenye lile kongamano ama ile sikukuu ya Wayahudi akasema ya kwamba yeyote aliye na kiu
peace and joy,
aje apate amani na furaha,
the love of living.
Aweze kupata maji ya kuishi uhai.
Another person,
Mtu mwingine,
I have lost the ability to love and obey God. If someone says,
Kuna mtu anaweza akawa amelemewa na kumtii Mungu.
Come to Jesus.
Kama umelemewa, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will receive the Holy Spirit,
Na ukija kwa Yesu utapokea Roho Mtakatifu.
the water of peace.
Utapata maji, maji yaletayo amani.
Our message to Kinjoya village today,
Na ujumbe kwa watu wa Kianjaya leo
Jesus is the solution to peace.
ya kwamba Yesu ndiye suluhisho anayeleta amani,
That is sufficient for all the people of the world.
ambayo amani inayowatosha watu wote katika dunia.
Jesus is enough.
Ni kwa sababu Yesu pekee ametosha.
Hallelujah. Hallelujah. The family,
Hallelujah.
Familia Na pia shida iliyo katika jamhuri ama taifa
and the national problem. We heard on the television, on the radio,
ambazo huwa tunaziona ya kwamba kuko na matatizo, tunayaona kwa runinga, tunayasikia kwa redio
in our neighborhoods
na hata tunazipata katika sehemu mbalimbali
and throughout the country and world.
Na wakati ambapo tunapoziona kwenye dunia, kwenye ulimwengu.
Jesus is the answer.
Sasa jawabu, suluhisho, msaada uko ndani ya Yesu.
Jesus is the answer. For the world problem, Jesus is the answer.
Zile shida zote dunia imebeba zinaweza zikaishia kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye suluhisho.
For the world war, Jesus is the answer.
Ni kwa sababu kwa yote Yesu Kristo ndiye suluhisho, ndiye jawabu.
For the Kenya next election, Jesus is the answer.
Hata wakati ambapo Kenya inapoelekea kwa uchaguzi mwaka ujao, Yesu ndiye suluhisho.
For East African war, Jesus is the answer.
Hata katika Afrika ya Mashariki, Yesu Kristo ndiye suluhisho.
He is a peace of king.
Ni kwa sababu yeye ni mfalme wa amani.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Today we invite you to submit this source of life, Jesus Christ.
Na jioni ya leo tunawakaribisha watu wa Kianjoya mkaweza kusurrender, mkaje kwa Yesu ili kwamba akawatawale kama Bwana wenu na mfalme wenu, mpate amani.
Jesus, the source of life.
Ni kwa sababu Yesu ndiye chanzo ama chemichemi za uzima.
Hallelujah.
Haleluya!
You will find inner peace and happiness more than the silver and gold in your home.
Ni heri ukamtafuta huyu Yesu Kristo akuletea amani na furaha, unaomtafuta kwa bidii kulivyo unavyotafuta dhahabu na fedha.
No peace by gold.
Hauwezi ukapata amani kwa kuwa na dhahabu.
No peace by billion shilling.
Hauwezi ukapata amani ni kwa sababu ya kuwa na mabilioni ya pesa.
Peace, the peaceful giver is Jesus Christ.
Amani, amani tele, amani kamili ni kuwa na Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
Say amen.
Sema amina.
Hey, amen.
Sema tena amina.
Say Jesus is
Sema Yesu yeye ndiye suluhisho na yeye ndiye chanzo cha amani na uzima.
the source of life and peace. Raise your hand
Chukua mkono juu Ukachukua mkono kwa Afrika.
for Africa. Jesus solution.
Tusemesha Yesu ndiye suluhisho kwa Afrika.
Yesu ndiye suluhisho. Hallelujah.
Yesu ndiye suluhisho ya shida za Afrika.
The next election of Kenya.
Hata uchaguzi ujao wa hapa Kenya, Yesu ndiye mfalme wa amani.
Jesus is a peace. Jesus is a solution.
Yeye ndiye suluhisho.
Amen.
Amen. Na hilo ndilo ombi letu jioni ya leo, ya kwamba Yesu atasuluhisha shida za Kianjoya na nchi ya Kenya.
Hallelujah. Yes. Please, 2 minutes.
Kwa dakika 2 tafadhali.
Pastor Yona is pray for the next election.
Angelipenda kwa dakika 2 nikaombe na pia nikaomba pamoja nami tukaamini pamoja tukiombea amani ya Kenya hata mwaka ujao tunapoelekea kwa uchaguzi.
We proclaim peace, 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 peace.
Na ili kwamba tutangaze amani, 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 amani.
No war, No war, no fight.
Tuseme hakutakuwa na vita, tuseme hakutakuwa na umwagikaji wa damu katika jina la Yesu.
Yes. 2 minutes pray for Pastor.
Acheni tuombe na tuamini kwa pamoja.
Yeah.
Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama kwenye ardhi hii ya Kianjoya katika jina la Yesu Kristo, tunaja mbele ya kiti chako cha enzi.
Amen.
Bwana wa mabwana, tunakuomba ni kwa sababu ya Jamhuri ya Kenya.
Amen.
Tizama, tunajiandaa kwa wakati wa campaign, tunajitayarisha ni kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka ujao, lakini jambo moja tunaloliomba ni ya kwamba wewe uliye na suluhisho, wewe uliye mfalme wa amani, tunatangazia Kenya iwe na amani, wakati wa kampeni kuwe na amani, wakati wa uchaguzi kuwe na amani, kabla, wakati na baada ya uchaguzi kuwe na amani.
Amen.
Tunatangaza amani katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ora kapaya.
Oh Jesus.
Like Jesus.
Glory be to your name.
Like Jesus, we say this on this great conference day.
Kama Yesu, tunasema hivi katika wakati huu wa hili kongamano hapa Kianjoya, ya kwamba watu wote waje kwa Yesu,
All people come to Jesus. All you who trust
Nyinyi nyote mlio na kiu, Haleluya,
Hallelujah. You will find a peaceful life
na mtaweza kupata maisha yaliyo na amani kwa Yesu.
with a reputable partner. With a reputable partner. Peace.
Tunaongea kurejelea kwa familia.
When we tell you the truth,
Wakati tunapowaambia ukweli,
the world belongs to this Lord of heaven and earth.
Ni kwa sababu hili neno tunalowatangazia ni la Mungu aliyemuumba wa mbingu na nchi,
The world will not have peace
na hili neno ndilo linaloleta amani,
till it return to him in repentance.
Na unaweza ukarejea kwa Mungu kwa njia ya kutubu dhambi zako.
Repentance
Kutubu dhambi zako Watu wa Kianjoya, Kianjoya ikatubu dhambi na ikarudi kwa Mungu.
for Kinjoya. They need repentance for Kinjoya people.
Kianjoya ikatubu, watu wa Kianjoya wakatubu, wakamrudia Bwana,
From drink, from alcohol,
na ili kwamba wakaachana na anasa za ulevi, ulevi wa pombe, na kutoka na maisha ya anasa
from addicted life, from love, money,
katika tamaa ya pesa, Wakatubu.
repentance. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read the passage of the Bible to you.
Na tukaweza kusoma maandiko na ili kwamba tukawasomea maandiko,
My brother Stephen read
na hapo tafadhali ndugu utatusomea
Acts 10. Acts 10 verse 38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mlango wake mstari wake wa 16 verse 30, Acts 10.
Yes. Yes. Yes.
10:38 to 39. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38 na 39.
Listen.
Sikiza.
38.
Yeah.
Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My translator is another work.
Mtafsiri wangu ana huduma nyingine.
Hallelujah. Jesus came to heal all people from the rule of Satan and from hatred and disease.
Ya kwamba Yesu alikuja akawafungue watu wote walioteswa na Ibilisi na tena akawaponya hata magonjwa.
He is with us in spirit here at the village of Kinjoya.
Na vile vile alivyokuwa ndivyo amekuja hapa mji wa Kianjoya.
Jesus coming soon.
Yesu Kristo anarudi hivi karibuni,
You cannot defeat Satan
na wewe hauwezi ukamshinda shetani na kazi zake
and his works on your own.
Kwa nguvu zako mwenyewe ama kwa sababu ya bidii yako mwenyewe.
You can never escape the selvers of sin
Hauwezi ukajiepusha na mitego ya dhambi kwa nguvu zako mwenyewe
by your own strength.
ama kwa sababu ya nguvu zako.
They definitely need on assistance.
Ni kwa sababu hakika unahitaji msaada utakao kuwezesha kuepuka.
Definitely. That assistance is Jesus Christ,
Na sasa huo msaada ambao unaweza kukuwezesha kuachana na dhambi si mwingine ni Yesu Kristo.
the Son of God.
Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
He is Jesus, the Son of the Virgin Mary.
Na huyu ndiye aliyezaliwa na bikira aliyeitwa Mariamu.
Jesus who came as the Son of God character is the only solution
Na Yesu Kristo aliyekuja hapa duniani, yeye huyo ndiye suluhisho.
to all who hear this message today.
Na kwa wale wote ambao wameusikia ujumbe jioni ya leo,
If you pray this prayer
kama utaliomba hili ombi
with me and Pastor Jonah,
na ukaomba pamoja nami
wherever you are,
mahali popote pale ulipo,
name will be right in the book Of life.
Jina lako litaandikwa kwa kitabu cha uzima.
If you do this, then,
Kama utayafanya haya basi,
hallelujah, by going to your nearest church,
na kisha baadaye upige hatua ya kuwa ukiingia katika kanisa, katika nyumba ya Mungu,
you will fellowship with your people every Sunday.
Na ukaweza kuwa unashiriki pamoja na waumini kila siku ya Jumapili.
These pastors
Na pamoja na wachungaji hawa
will fight and strive for your peace.
Hawa watumishi wa Bwana wataendelea kukulisha kiroho.
You will be free from any addiction you are stuck with.
Na utaendelea kufunguliwa kwa vifungo vya kila aina ambavyo ulikuwa umefungwa navyo.
All of believers,
Wote waumini,
all of this village people,
Watu wote wa hili jiji, ninawauliza kwa dakika 3,
I ask you for 3 minutes, this prayer and just we pray.
Nataka tu ukachukua kama dakika 3 hivi tukaweza kuomba hivi.
Let us say, Next to me,
Ukaomba pamoja nami,
all of shout in the voice.
Na nyote mkasema kwa sauti, mkasema, E
Oh Lord,
E Bwana,
Bwana, E Bwana.
E Bwana,
No voice.
Sisikii sauti zenu. E Bwana,
E Bwana,
Motorbike, E Bwana says.
E Bwana,
Oh, E Bwana says.
E Bwana,
I am a weak sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Say, say again.
Mimi ni mwenye dhambi.
I pray that you will free me from my sin today.
Ninaomba uniweke huru kutoka kwa dhambi zangu leo.
Ninaomba huru kutoka kwa dhambi zangu leo.
Say again, that people.
Uniweke huru kutoka kwa dhambi zangu leo.
Uniweke huru kutoka kwa dhambi zangu leo.
I renounce Satan.
Ninamkataa shetani.
Ninamkataa shetani.
No voice again.
Sisikii sauti. Ninamkataa shetani.
Ninamkataa shetani.
The motorbike driver says,
Hata dereva wa pikipiki sema ninakataa shetani.
Ninamkataa shetani.
Again.
Ninakataa shetani.
I will get back to you.
Ninakurudia wewe Bwana.
Again.
Ninakurudia ewe Bwana.
Again.
Ninakurudia ewe Bwana.
Again once.
Ninakurudia ewe Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Free me from the curse of race.
Ukaniokoe kwa kila laana.
Ukaniokoe kutoka kwa kila laana.
Again.
Ukaniokoe kutoka kwa kila laana.
And again.
Ukaniokoe kutoka kwa kila laana.
Write my name in the sky.
Uandike jina langu mbinguni. Ukaandike jina langu mbinguni. Ukaandike jina langu mbinguni.
Wash me clean with your blood shed on the cross.
Unioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Unioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Ukanioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Ukanioshe kwa
Ukanioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Help me go home every Sunday. Help me go every Sunday.
Nisaidie kuweza kwenda kwa nyumba yako.
Nisaidie kwenda kwa nyumba yako.
Nisaidie kwenda kwa nyumba yako.
Nisaidie
Saidie kwenda kwa nyumba yako.
This is prayer.
Na hili ni ombi.
Thank you for your kindness.
Ni asante kwa huruma zako.
Ni asante kwa huruma zako.
Thank you. Again.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma zako.
Thank you for being your child.
Asante kwa kunibadilisha.
Asante kwa kunibadilisha.
Voice, voice, voice.
Sauti. Asante kwa kunibadilisha.
Asante kwa kunibadilisha.
Asante kwa kunibadilisha.
Thank you for being your child again. Thank you.
Asante kwa mabadiliko.
Asante kwa mabadiliko.
Asante
Asante kwa mabadiliko.
Asante,
Tuseme asante kwa mabadiliko.
Asante kwa mabadiliko.
Say in Jesus' name.
Sema katika jina la Yesu.
Again.
Katika jina la Yesu Kristo.
Motorbike.
Katika jina la Yesu Kristo.
Motorbike.
Hata kwa pikipiki, katika jina la Yesu Kristo.
All shop.
Hata wenye wako kwa maduka, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shout and clap for God.
Sasa shangilieni kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ora kapaya.
Oh yes, Jesus.
Let us all give thanks.
Sasa hebu sote tukamshukuru Bwana.
Give thanks for this village.
Ukamshukuru Mungu kwa sababu ya mji huu wa Kianjoya.
Give thanks for motorbikes.
Hata tukamshukuru Mungu ni kwa sababu waendeshaji wa pikipiki wetu wa hapa Kianjoya, Hata kwa wanabiashara walio na maduka na mahoteli na hata bucha.
For shop owners. Jesus is Lord.
Yesu Kristo ni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is my Savior.
Yesu ni Mwokozi wangu.
Raise your hand.
Asante.
Raise your hand.
Sasa inua mkono wako.
Jesus is our Savior.
Yesu ni Mwokozi.
Jesus is our Savior.
Yesu ni Mwokozi wetu. Tuseme Yesu ni Mwokozi wangu.
Hallelujah.
Yesu ni Mwokozi wangu.
The blood of Jesus Christ
Damu ya Yesu Kristo
clear any sin.
inaosha dhambi zote.
Jesus is our Savior.
Yesu ni Mwokozi wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is a message of church.
Sasa huu ndio ujumbe wa kanisa,
Jesus is the word of Savior.
ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi
Jesus is Lord.
na Yesu Kristo ni Bwana.
Clap and shout.
Apiga makofi na ushangilie
Hallelujah.
kwa sababu Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Papa, come and pray for the word of God.
Sasa njoo na ili kwamba ukaombe, ni kwa sababu tumenena neno.
Haleluya. Tuwapigie makofi mazuri wachungaji wetu kwa kutuletea neno. Jina la Bwana na lipewe sifa. Tunataka kuomba kwa sababu ya mji huu wa Kianjoya.
Nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩanjoya.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Na ningetaka kuuliza ya kwamba kama kuna mtu yeyote
Na no nyende kũũria kana he mũndũ o wothe
Hallelujah.
angependa kumpa Bwana maisha yake,
ũngĩenda kũnengera Ngai mũtũrĩre wake,
angependa kuokoka,
ũrĩa ũngĩenda kũhonoka,
angependa kubadilisha,
ũngĩenda kũgarũrũka,
mtu ambaye anasikia amechoka,
mũndũ ũrĩa ũraigua anogete,
mtu ambaye anasikia amefika mwisho,
ũrĩa ũraigua nĩ akinyĩte mũthia,
mtu ambaye anataka kukimbilia kwa Bwana,
ũrĩa ũraigua nĩ ekwenda gũkuhĩrĩria Ngai,
mtu ambaye anamtaka Bwana.
Mũndũ ũrenda Ngai.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Huenda uko hapo na umeshawishika
No ũkorwo wĩ hau na rĩngĩ no ũkorwo nĩ wateithĩka
ya kwamba ukaweza kumwendea Bwana.
Atĩ no ũkuhĩrĩrie Ngai.
Karibia mahali hapa.
Ũke haha hakuhĩ.
Huenda kuna laana ambazo unapitia.
No ũkorwo kwĩna irumi ũragerera.
Karibia mahali hapa tuombe pamoja na wewe.
Kuhĩrĩria haha tũhoe hamwe nawe.
Huenda kuna vifungo vimekufunga.
No ũkorwo kwĩna cioho ikuohete.
Karibia mahali hapa
Ũka haha, kuhĩrĩria haha
ili tuombe na pamoja nawe.
Nĩgetha tũhoe hamwe nawe.
Huenda ya kwamba kuna mambo unapitia,
No ũkorwo kũrĩ maũndũ ũragerera,
ni wewe tu ujuae.
No we wiki ũĩ.
Njoo tuombe na wewe.
Ũka tũhoe hamwe nawe.
Labda hata biashara haifanyi,
Rĩngĩ no ũkorwo ona biacara ndĩrathiĩ wega.
Labda umekaa katika eneo moja kwa muda mrefu.
No ũkorwo ũikarĩte handũ hamwe ihinda iraya.
Karibia mahali hapa tuombe pamoja nawe
Kuhĩrĩria haha tũhoe hamwe nawe Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Huenda pia unahitaji maombi ya kisiri
No ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda mahoya ma mũthemba mũna
kama ile ambayo tulikuwa tunaita ya Nikodemo.
Ta marĩa Marĩ ma Nikodemu.
Unaweza kuja kule shuleni
Wahota gũka kũrĩa thukuru
katika revival yetu ya usiku wa leo.
Tũgĩthiĩ na mbere na revival ya hwaĩ-inĩ ũcio.
Kanisa letu linaitwa URCC
Kanitha witũ wĩtagwo URCC.
Na hapa huwa nasikia wanaita United.
Na gũkũ tũwĩtaga United.
Inaongozwa na Pastor Paul.
Ĩtongoragio nĩ Pastor Paul.
Na umesema iko wapi?
Na ĩna harĩa.
Bwana Yesu napewe sifa.
Harĩa ha nyina wa Mbũrũ.
Iko na hapa kwa Mama Bororo. Bwana Yesu napewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Huenda ukapenda kututembelea mahali pale,
No ũkorwo rĩngĩ no wende gũtũcerera na hau.
na ungependa pia kuwa mmoja wa ushirika wetu.
Na no ũkorwo no wende gũkorwo ũrĩ ũmwe wa ngwatanĩro itũ.
Tunakukaribisha sana na tena sana.
Twakũnyita ũgeni mũno O makĩria.
Tunapenda watu na hatujali vile ulivyo.
Nĩ twendete andũ Na tũtimakaga ũrĩa mũndũ atariĩ.
Bado labda bado haujaweza kuacha yote,
O angĩkorwo no ũhote gũtiga mothe.
Labda bado haujaweza kuacha yote,
No rĩngĩ ndũhotete gũtiga mothe.
Labda unasumbuliwa na sigara,
Rĩngĩ ũrathĩnio nĩ thigara.
Labda ni sigara kubwa.
Rĩngĩ nĩ ĩrĩa nene.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Kuja tukusaidie vile utaendelea ukiacha,
Ũka tũgũteithie ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ ũgĩtigaga.
Ukisaidiwa na Roho wa Bwana.
Ũgĩteithagio nĩ hinya wa Ngai.
Maana tungependa ya kwamba ukaweza kubadilika.
No twĩtĩkie atĩ no ũgarũrũke.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Nataka tukaweza kuomba kwa pamoja.
Rĩu nĩ tũkũhoya twĩ hamwe.
Nataka hata wale ambao wako na biashara katika eneo hili
Na arĩa mena biacara thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ
wakaamini pamoja nami tunapoomba, Ikiwa kwamba siku ya leo ni mkutano wetu wa mwisho.
metĩkie hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrahoya. Angĩkorwo ũmũthĩ nĩ mũcemanio.